Upendo hauna mwisho.
The love doesn't have an end.
Hauna mwisho, maana una sifa zake.
It doesn't have an end because it has its character.
Huvumilia yote, hautaki mambo yake, husitiri wingi wa dhambi, haukosi kuwa na adabu.
It's patient. It doesn't need its bad thing. Who keep the sin? It doesn't miss luck.
Upendo hauna mwisho, hisia zina mwisho.
Love doesn't have end, but emotion has end.
Upendo hauna mwisho.
Love doesn't have end.
Unasema evangelist, nilikuwa nampenda sana.
You say, Evangelist, I love him a lot.
You are joking. You are not having love.
Unatania.
You are moving in emotion.
Haukuwa ndani ya upendo, ulikuwa unatembea.
Na ndio maana Yesu anafundisha watu wawe na upendo.
That's why Jesus teach people to have a love.
That means they have to create some actions. They have to set some principles so they can operate in love.
Wanatakiwa wachukue tendo.
Angeweza kuwachomeka tu kwa moyoni, but you learn. It become an action.
Unajifunza, inakuwa kitendo.
Kwa nampenda sana. Ukikutana na mtu anakuambia nilikuwa nampenda fulani, lakini sasa amenijeruhi sana, ameniumiza sana, simtaki.
I love him a lot, but now has destroyed.
Hujajua maana upendo huvumilia yote.
It means love has a passion.
You are not having love. You have your own emotions over the person.
Haukuwa na upendo, ulikuwa na hisia zako mwenyewe.
Mtu ukimpenda, hata kama atakufanyia nini, nataka nikwambie utajikuta unafika mahali pa matengenezo.
Once you love somebody, even if it did what, I would like you to tell you,
Na Yesu alikuja kama kielelezo so we can learn how to love. It carry a lot of sacrifice to say I love someone.
inabeba gharama kubwa sana.
It's not just a mere words.
Sio neno tu la kawaida.
Na wanaosema hivyo wengi wao wanaongea kwa maneno. Yesu anasema wanasema wananipenda kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali.
Jesus say, they say that they love by their lips, but the whole reason to leave him you have.
Sababu zote za kumwacha unazo. Sababu zote za kufukuza unazo.
The reason to chase you have.
Sababu zote za kumfanyia mabaya unazo.
The reason to do bad you have.
But that love inside you,
Lakini ule upendo ndani yako
it push you to make reconciliation, to enter in a certain sacrifice.
inafanya kulazimisha ufanye matengenezo, ingie katika gharama fulani.
I was loving him, but not now. Hey.
Nilikuwa nampenda lakini sio sasa.
You are in emotion, not in love.
Ulikuwa kwenye hisia, sio mapenzi, sio upendo.
Because love is not an emotion, love is an act.
Kwa sababu upendo sio hisia, upendo ni kitendo.
And it is an act that carry a lot of sacrifice.
Ni kitendo ambacho kinabeba gharama nyingi.